Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa ya RAJABSYNIC. Kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia RAJABSYNIC, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili ukawe wa kwanza kupata kila video mpya ambayo utakuwa na upload kwenye YouTube channel yetu. Mada yetu ya leo naenda kuelekeza jinsi gani utaweza kugundua watu walioingia kwenye wifi yako, router yako kama hii kwenye simu yako, yani kuweza kujua watu waliojiunga bila ridhaa yako, kwa sababu kuna muda unakuwa labda na wifi yako kama hii, mwisho wa siku unakuja kugundua wanatumia watu wengi zaidi kulikoni na wewe ulivyotarajia. Yani mtu unamuunganisha mtu mmoja kwa kumwamini, na yeye anaenda anamuongeza mtu mwingine. Kitu cha kwanza kabisa, ngoja nikuonyeshe router anayezungumzia. Router kama hii inatambulika kabisa 5G Smart Connected ya Airtel kama hii unavyoiona. Sasa nakwenda kukuelekeza jinsi gani utakavyoweza kujua na kuweza kuwajua watu waliojiunga katika wifi yako bila wewe kujua. Naomba angalia mpaka mwisho bila kuka sehemu yote, kwa sababu ndo naenda kuelekeza hapo. Sasa baada ya kushika simu yako, mimi natumia tablet kama unavyoona. Baada ya kushika simu yako, haina mfumo tofauti sana na Android, so utaenda sehemu inaandikwa Chrome au browser yoyote ambayo unaitumia. Baada ya kwenda kwa browser yoyote unaitumia, utatakiwa kuandika namba hii hapo unayoiona hapo. Sorry, nilikuwa nishaingia hapo, naandika 192.168 ambayo ni namba ya router. Unaiona wapi? Unaiona kwenye box la router husika. Unaona? Kwa utaandika 198.168.1.1. Hiyo ndio admin. Ukishaingia hapo itakuonyesha hivyo. Baada ya kubonyeza, utabonyeza sehemu iliyoandikwa login. Ukishabonyeza login hapo automatic kama ulisave ita save, lakini hapo utabidi uandike admin na chini password ika admin, kisha uta login. Baada ya kulogin utakuja hapo juu palipoandikwa system status, utaenda DHC, kisha utaenda hapo palipoandikwa device list. Baada ya kwenda kwenye device list utaona kwenye list. Kwa mfano mimi hapa device ambazo zipo connected device mbili kama unavyoziona hapo. Zipo device mbili zipo connected hapo. So kama ipo moja ambayo imeingia bila mimi kujua, nitabidi niifute. Sasa hayo maelekezo ya kumtoa kumblock yatakuwa kwenye video inayofuata, na hii ndiyo namna. Basi hivyo ndivyo utakavyoweza kugundua kuona device zote zilizo connect kwenye router yako kama nilivyokuonyesha. Nikuombe tu usisahau kusubscribe kama umeipenda hii video hii, lakini pia nikwambie tu video inayofuata tutajifunza jinsi ya kuwablock hawa watu waliojiunga bila wewe kujua, au mtu kajiunga lakini unataka kumuondoa, ndio video itakayofuata. So nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama una swali lolote utauliza kupitia namba ya WhatsApp inaonekana hapo. Uwe na siku njema, bye bye.